Bibi, tunaanza na nini?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema, je, kuna haja ya serikali kupunguza matumizi?
Je, kuna haja ya serikali kupunguza matumizi? Na kama wananchi tunaishauri serikali ipunguze matumizi wapi, wafanye vipi na kadhalika. Bibi, katika wiki chache zilizopita, siku chache zilizopita tulimuona, tulimsikia waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, utaratibu na bunge, Mr. Mheshimiwa actually William Lukuvi alitoa tamko, alikaririwa na vyombo vya habari akisema kwamba serikali ina nia kubwa ya kubana matumizi yasiyokuwa msingi, tangu waziri mkuu alipozuia vibali vya ununuzi wa mashangingi. Unaona, na akasema kama ikilazimika magari kutumika basi watanunua magari ya double cabin au hard top. Na hiyo ni maoni tu ya jinsi moja ambayo serikali ina nia ya kupunguza matumizi. Tukasema
Na wewe umezungumzia maoni yao, lakini wananchi wana maoni mengi, inawezekana sio kununua magari,
kwa sababu tukaona wananchi ndio wanaowezesha serikali kufanya kazi zao na hata kodi zetu ndio zinaweza kutoa hizo matumizi ya serikali, ni muhimu tuwaulize hawa wanaotoa hizi hela. Je, serikali ibane matumizi vipi? Au je wasibane? Je, magari ni sahihi, si sahihi, ni magari tu? Wajiendeshe vipi ili wananchi tuhisi kwamba kweli matumizi yamepunguzwa, na matumizi haya kama itabanwa ile ipelekwe wapi? Tuongee na Watanzania, ingalau sio ma economist, sio ma auditor, sio ma accountant, lakini wanaona.
lakini wanaona.
Serikali yetu inafahamika kabisa kwamba ina matumizi ya vitendea kazi, mfano usafiri wa gharama kubwa, na wananchi hilo wanaliona na wenyewe wahusika wanalitambua. Sasa mimi nilichokuwa nasema, wakati umefika kwa kusikiliza kero za wananchi na kuzifanyia kazi. Hivi ukiwa waziri ukipanda RAV4 utakuwa waziri, sio waziri au sio mbunge?
Bado waziri, bado mbunge.
Sio inahaja mpaka ununue gari sijui Land Cruiser milioni 60 ngapi. Unaweza ukatumia tu gari za bei ya kawaida. Pamoja na matumizi mengine, mimi nikiangalia kweli kiujumla serikali ina matumizi makubwa.
Hivi tunawakopesha magari. Nakumbuka Mheshimiwa Magufuli kuna kipindi magari ya misaada yalitoka nje, anatumia DFP kitu kama hivi. Yalifikia muda wake umeisha, yakawa kwenye watu binafsi wanayo. Nakumbuka ulifanywa msako, gari zote zilirudi. Sasa nachouliza, wewe umekopeshwa gari na serikali ikupeleke kazini, ikurudishe nyumbani. Leo bado unachukua gari ile ile, gharama ya mafuta ambayo gari zile zingesaidia hata kuzifanya zifuate wagonjwa kama ambulance, zende kwenye matukio. La mwisho kwenye matumizi ya transport, usafiri, tunatumia gharama kubwa sana. Hivi gari zote zinatakiwa Jumapili, Jumatatu zinatembea STK? Kwa nini gari zisishe muda wa kazi zote zipaki? Alafu tutizame sisi sio wahasibu au wachumi, kwa mwezi wanaweza kaokoa shilingi ngapi?
Sawa, anko
Kwa hiyo ni magari tu ndio matumizi ya serikali
Mimi nimegusa hiyo sekta moja iko wazi ambayo haina haja hata kwenda shule.
Alafu pia bado kitu kimoja pia na swala labda la posho za bungeni, kila siku hizi posho zinakuwa zinaongezeka tu. Leo unaambiwa posho mbunge maana imeanza sijui 50,000 ikaja laki, 200,000, sasa hivi inakaribia milioni. Posho mtu
tu, wanakula posho milioni. Hiyo sijaisikia hiyo.
unafanya bunge, wewe uko bungeni unaongelea wananchi, unataka posho, posho ya nini sasa wakati wewe umeenda kuwakilisha na una mshahara wako wa kawaida?
amesema inakaribia.
Serikali ilikuwa na nyumba zake, hizo nyumba baadaye ikaja ikaziuza. Matokeo yake viongozi wapya wanapochaguliwa wanakaa mahotelini, yeye, mke wake, familia, mpaka house girl wote wanakaa mahotelini na serikali inalipa.
Jamani, tuna ushahidi wa kutosha au kwa sababu viongozi wako wengi nyumba hazitoshi kabisa?
Upo ushahidi wa kutosha. Mawaziri wapya kama watatu wanakaa mahotelini sasa hivi, unaona, baada ya zile nyumba kuuzwa. Kumbe zingekuwepo wale mawaziri, ilikuwa ni kuwabadilisha, tunafanya matengenezo mpaka rangi haraka haraka, anatoka huyo anaingia mwingine.
Kuhusu matumizi ni makubwa sana.
Ni makubwa, ni madogo?
Kingine ni kwamba,
Kwa nini makubwa? Labda tujiulize, kwa nini serikali mnasema ina matumizi makubwa? Je,
ngoja nikwambie ndugu yangu,
Na makubwa katika sekta gani? Kwa sababu serikali ina mtandao, ina
si wananunua haya magari kukuhudumia wewe?
ngoja nikwambie ndugu yangu, gari moja nadhani ile VX inauzwa milioni 200, si ndio?
Milioni 200 labda. Si mchezo.
100 hii moja, wananunua magari zaidi ya 100.
Sawa sawa.
Unaona vizuri? Unaonaje hizo pesa wakatumia kununua magari ya kawaida?
nani sasa anayenunua hela hizo zinatoka serikalini au wenyewe viongozi wanatoa hela zao mfukoni?
Sasa mama, wewe ni mama mwenye nyumba, huyu ni baba mwenye nyumba. Akishaamua jambo, bajeti ikatoka, wewe mtoto utasema baba, haiwezekani,
Tatii.
utatii. Kwa hiyo ndo tulivyo.
Yaani tunaishi hapa nchini hatujui gari ngapi za misaada zimesaidiwa na ngapi zimenunuliwa Matumizi ya nchi yetu wananchi hatuyafahamu, wanajua tu wao wenyewe kwa wenyewe.
Aha, kwa hiyo nyie mnadhani wananchi mngejua matumizi ya serikali kila mwaka
Ingekuwa vizuri na nchi ingeendelea vizuri, lakini si hatufahamu. Yaani sasa hivi ukiniambia mimi bajeti ya serikali uweze ukaambiwa jana ilikuwa trilioni 2, leo imekuwa trilioni 1 au kesho kutwa trilioni 7. Hivi yani haieleweki, na ndio maana baadhi ya wabunge wamesema hizo hela bana kutokana na huo. Yaani wabunge kwa wabunge wenyewe, mawaziri kwa waziri hawaaminiani huko bungeni. Bana kama inawezekana hizo hela, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaolinda na ulinzi wa kutosha bungeni, ziletwe hapa tuzihesabie. Watu waligombana bungeni kuhusu swala hili.
Hela za serikali.
Hela za serikali hizo. Watu waliongea hivyo. Nafikiri yule mbunge kidogo nimemsahau jina lake, lakini aliongea kama sio mbunge waziri, na mimi nimeandika katika historia kidogo, nimeandika sehemu. Labda kama siku nyingine tutabahatika kukutana nyewe nitaelewesha. Yaani watu waliongea kwamba bana hizo hela kila siku zinatajwa tu kwenye maandishi kwamba watu wanataja sijui trilioni ngapi ngapi, hatutaki, tunataka ziletwe bungeni tuzihesabu na ushahidi tuzihesabu
na ushahidi wa hizo budget.
Lakini
Unajua bibi, kweli
tujue zilikuwa kiasi gani.
zitaletwaje wakati zina sehemu maalum ya kuhifadhia? Benki si zipo?
sio hela, yani vitabu, unajua anachosema kwamba vitu vinatajwa tu lakini hamna documents.
Vitu vinatajwa lakini havionekani.
Si kuna viongozi waliochaguliwa ndo wanakuwa navyo pale, wanataja, wanaandika.
Umeelewa bana? Wanakuwa navyo sasa, baadaye vikihitajika vitu haviji sehemu husika, au kitu kikipangwa bana kifanyike hivi na hivi haiwezekani. Umeelewa bana?
Instant.
Na kama kwa mfano kwenye mambo ya vyakula, nchi kama South Africa au hapo Kenya, Kenya tu hapo jirani, pandisha biskuti tu senti vita.
Mada yetu
Lakini nchi yetu hii unga unapandishwa, hatujui mapandisho yake.
sawa, naelewa, lakini mada yetu ni je, serikali matumizi yake ni sawa au si sahihi? Ndio mada tunayoijadili. Kwa hiyo hebu tuone runinga yetu hapa, tupate mtaalamu tume ndani wa hili swala kwenye Zama Ndani, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Wakati wa kutengeneza budget ndio tumekuwa tuna matatizo sana. Serikali imekuwa ikitengeneza budget isiyo halisia hata kidogo. Budget ya mwaka jana ambayo ndio inaishia ilikuwa ni budget ambayo budget yake ni shilingi trilioni 13.5. Kuna tatizo kubwa hivi sasa kwamba budget za maendeleo, na maendeleo hapa namaanisha mabarabara, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa miundombinu, masuala ya kilimo, hayo masuala ya miradi, hayo ndiyo maeneo ya maendeleo. Bajeti yake katika trilioni 13.5 ni chini ya asilimia 30. Hapo ndipo tatizo lilipo. Kwa hiyo mimi nadhani maeneo ambayo yanahitaji kupunguzwa matumizi ni yale ambayo ambako matumizi ndio makubwa zaidi kuliko kwingine, na huko ni maeneo ambayo yanahusu matumizi ya kawaida, matumizi ya kununua magari ya kutembelea, matumizi ya kununua mashangingi. Shangingi moja ambalo wameniambia linauzwa shilingi milioni 220. Tunahitaji utaratibu wa kawaida kama wenzetu wa Rwanda walivyofanya. Gari inayozidi cc labda 1000 ni marufuku kutumika serikalini katika maeneo ya mjini. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo pamoja na kwamba tunarekebisha katiba yetu ya sasa ya mwaka 77 bado inatumika, inasema mamlaka yote katika Jamhuri ya Muungano yatakuwa kwa wananchi, na serikali itamegewa madaraka hayo kidogo kidogo tu, na sio yote kwa wakati mmoja, na wananchi wanaweza kuyachukua mamlaka yale wakayarudisha mikononi mwao. Mimi ningependekeza kwamba bunge liweze kukomaa zaidi, likatae bajeti inayoletwa na serikali ambayo haina uhalisia. Kwa mfano mwaka huu wanaweza kawa wanataka kupeleka trilioni 16 kama bajeti ya nchi yetu. Nadhani haina uhalisia kwa maoni yangu mimi na kwa uchambuzi wangu wa kitaaluma kabisa. Bajeti ya Tanzania inatakiwa isivuke trilioni 10 dola. Lakini la mwisho, nadhani namna bora ya kudhibiti matumizi serikalini ni kuhakikisha kwamba magari na vifaa vya serikali vinatumika wakati wa kazi pekee. Kuna magari mengi yanarandaranda barabarani, mengine nayaona yako kwenye ukumbi wa disco saa 8 ya usiku, magari ambayo ni ya serikali. Huu ni utaratibu mbovu na nadhani ndio unafanya matumizi ya serikali yanakuwa makubwa sana.
Tumetoka kuzama ndani na kumwona Mr. Deus Kibamba ambaye ni Executive Director wa TCIB akitoa mtazamo wake juu ya haya masuala ya expenditure au matumizi ya serikali yetu na kwa nini iko hivyo. Naendelea kuongea na Watanzania akituambia je, kwa mtazamo wao wanaona na serikali ina matumizi aina gani na je kuna haja ya kupunguza matumizi ya serikali yetu.
Matumizi ya serikali yangu ya sasa ni makubwa kwa sababu mwaka jana kama alivyokuwa anazungumza huyo mheshimiwa aliyepita hapo, Bwana Kibanda, amezungumza kwamba bajeti inaishia mwezi wa 6 na sasa hivi tuna mfumuko wa mawaziri wengine wapya waliokuwa wamezidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi bajeti itakuwa kubwa zaidi Halafu ukiangalia kipato cha mwananchi wa sasa sasa hivi kiko chini, halafu isitoshe ni nchi ambayo iko chini sana kiuchumi, ukizingatia kwamba viwanda vimekufa, halafu ajira kwa vijana hakuna, mpangilio mizuri kwa ajili ya kuwapa vipaumbele vijana na elimu za ujasiriamali hakuna.
Sawa. Kwa hiyo matumizi ya serikali yako unaona vibaya kivipi? Magari mengi, safari nyingi za nje, wanaishi vizuri sana, wakati wangeweza kupunguza, unawaambiaje?
Magari ni ya thamani kubwa tofauti na nchi nyingine ambazo ni maskini, lakini magari yako tayari kulipiwa tofauti na gharama nyingine tofauti, kwa sababu unaweza kukuta gari na gharama kubwa zaidi ambayo inaweza kuchukua bunge labda 15, 20 mpaka 30, lakini ukashangaa katika shule za mji kama huu hapa wako bado wanaendelea kukaa chini na vyoo vya kusaidia hawana.
Tuangalie mfano hata wenzetu wa India. Simuona India wameendelea kuliko sisi, yaani wamezidi zaidi ya mara 10.
Lakini viongozi wao wanatembea kwenye magari.
Tena gari za bei rahisi sana.
Tatu, magari yao yanatengenezwa kule.
Tena gari zao tengeneza kule alafu ni za bei rahisi. Haina haja ya kutumia gari ya milioni 200 mtu mmoja.
200.
Hiyo ni kufuru.
Alafu sasa hicho tunachozungumza ni habari ya magari. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye serikali.
Yapi?
Kama yapi?
Yapo mengi tu. Mfano mtu anaweza akaondoka hapa nchini akaenda nje akakaa huko zaidi ya wiki 2 3. Amemwachia nani?
Si kiongozi anaenda kufanya mambo mazuri kule, ni mradi
Tuonyeshe basi umekuja huko umetuletea kitu hiki, unatuletea neti.
Jamani, unaona Watanzania, mbona mkuzikataa neti? Mmezipokea vizuri.
Hivi ngoja kuulize, neti tumezipokea. Lakini neti tunajifunika wakati tumeenda kulala, wakati tunatembea barabara tunajifunika neti.
Kwa hiyo unataka vyote yalete kwa pamoja.
Kitu ambacho tunataka tufanye, Kitu ambacho anataka tufanye
Neti zinaenda kwa wakati.
Ngoja tuishie
ni namna ya kudhibiti ule uzalishaji wa mbu na sio namna ya kukinga mbu anayeingia. Mbu anayeingia ndani. Hiyo ukimkinga wakati nimelala, kwani wakati sijalala?
Ngoja tu nimrekebishe kidogo.
Matumizi ya serikali, suluhisho.
Matumizi ya neti tuliotewa kutoka Marekani sio neti za kutusaidia sisi. Neti ukifua siku moja inakuwa na tundu kubwa la kuingiza mbu zaidi ya wawili.
Tuache hayo, mada yetu ni matumizi ya serikali. Tufanyaje sasa kuhusu matumizi? Unawaambiaje serikali? Waongea nao sasa.
Mara nyingi cha bure mpenda bure ni hasara. Kama unanunua mwenyewe inakuwa ni tabu.
Unaambia nini serikali kuhusu matumizi
mabaya? Yani
Matumizi mabaya ya serikali kwa sasa hivi, tuwe waadilifu, isitokee kama ilivyotokea awali katika kipindi hiki cha miezi miwili iliyopita kwamba mtu alichukulia mali pasipokuwa na kupewa mshtuko wowote ule. Nafikiri hata nyie mmefurahi kuona kwamba mawaziri wengine wamebadilishwa, wako mtaani sasa hivi wanatembea kwa miguu, na ni moja ya furaha ya kuona kwamba leo tena anaingia bungeni akiwa mnyoofu, sio kama waziri tena.
Safi. Wakati wa kupata Buzz Pop umefika. Hebu tuingie mtaani tusikie maoni ya Tanzania, tupate Buzz Pop alafu turudi na kuendelea na mada.
Hii ni mini bazi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi, toa hoja.
Kuna haja kabisa serikali kupunguza matumizi yake.
Hizi pesa nyingine ziende kuwasaidia watu ambao wanaishi maisha ya duni.
Ili mradi na sisi kidogo hali ya chini, unaona kama adhabu kama hizi inawezekana zikatuokoa namna fulani hivi.
Bajeti kubwa iende kwenye kwanza iwajali sana wamama.
Wanatembea na magari mfano ya kifahari, mamilioni ya hela, wakati kuna hospitali zipo huku hazina hata hazina huduma hata gari tu la kuchukua yule mama mjamzito kumkimbiza hata hospitali, kwa sababu hospitali zetu hizi ni ndogo. Wao watembea na magari makubwa, hela nyingi.
Serikali kama serikali tumewachagua sisi.
Sasa akiwa anajirundikia wao mali peke yake na kwa jambo sio la msingi.
Hiyo ndio Buzz Pop, maoni ya Tanzania kidogo kidogo tu ujue anawaza nini. Turudi sasa kuendelea na mada.
Kwa mfano kama shangingi, hatukatai mbunge kutumia shangingi, ni gari ambayo ina four wheel inaweza kaenda kokote. Lakini shangingi ambayo ni mpya, new brand, iko kwenye karatasi, na shangingi ambayo ni imenunua used kutoka nje, ukiziangalia ni ziko hazina utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo hatukatai wao kutumia mashangingi, wanaweza kununua shangingi kwa milioni 40, kwa milioni 30. Zipo, kwani si wako watu binafsi wanatembelea mashangingi huku wananunua milioni 200? Hapana. Kwa hiyo wanaweza kutengeneza mazingira ya kutengua hivyo vitu. Tusiishi kama Marekani, tusiishi kama sio nchi gani. Wao wameshatutangulia mbali, hata gari tunatembelea hili, kamera wanazotumia hizo wametengeneza wao, tuwezi kushindana nao. Sisi tutabaki bado tunajikongoja hivyo hivyo.
Tuishi kihalisia.
Tuishi kulingana na uhalisia. Nyerere alikuwa anatumia 109 kwenda kanisani.
Kwenda wapi? Nimeona nani clip moja Nyerere anaenda kanisani, anaenda wapi? Anatumia 109. Mbona maisha yalikuwa mazuri eh.
Land Rover.
Hatutaweza kubadilika kama hatutabadilisha kanuni zetu. Kwa maana kwamba hata tukiwaambia wabunge waache, mawaziri waache, kanuni zinawaruhusu kufanya hivyo. Na ili sasa tuondoke, kwa sababu tuna mchakato wa kuandaa katiba mpya. Labda hilo nalo wananchi tuamue kutoka sasa, tuamue kuingia kwenye matumizi ya serikali, tupunguze uwezo huo tunao sisi, sio wao.
Matumizi ya serikali.
Wao tumewapeleka tu kwa niaba yetu. Wale tunaweza tukaamua sisi, tukaondoka, tukawaambia bwana hatutaki hivi, tunachotaka ni hivi na hivi na hivi kupitia katiba mpya ambayo tunaandaa sasa.